Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, utavisikia vidokezo vitano vitakavyomsaidia mtoto wa kike kushamiri maishani katika zama hizi za kidijitali.
Msichana anatakiwa kuwa tayari kujifunza vitu vipya na kuelewa kwamba fursa mara nyingi zimejificha katika changamoto.
Leo katika mashinani tutamsikiliza mhadhiri wa lugha ya Kiswahili Happiness Bulugu. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 11 mwezi Oktoba mwaka 2022, siku ya kimataifa ya mtoto wa kike. Leo mada yetu kwa kina inatufungisha safari hadi Nigeria kwa mwandishi wa vitabu na mwanaharakati wa kuleta mabadiliko akichambua vidokezo vya kumsaidia mtoto wa kike kushamiri. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi na msomaji wetu ni Lea Mushi.
Habari kwa ufupi. Umoja wa Mataifa umeshtushwa na ongezeko kubwa la wakimbizi wa ndani huko magharibi mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC baada ya kuibuka mapigano ya wenyewe kwa wenyewe mwezi Julai huko Kwamouth. Taarifa iliyotolewa leo na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR kutoka Geneva, Uswizi, imesema watu 142 wameuawa katika mapigano hayo ambayo chanzo chake ni kodi ya ardhi kwa ajili ya kilimo. UNHCR imeeleza kuwa hadi kufikia Oktoba 6 mwaka huu, zaidi ya watu 27,000, wengi wao wakiwa ni wanawake na watoto, wamekimbilia kusaka hifadhi katika majimbo ya Kwilu na Mai-Ndombe, huku wengine zaidi ya 2600 wakivuka mto Kongo kusaka hifadhi katika nchi jirani ya Jamhuri ya Kongo. Shirika la Umoja wa Mataifa la hali ya hewa duniani WMO limesema usambazaji wa umeme kutoka vyanzo vya nishati safi lazima uongezeke mara mbili ndani ya miaka 4 ijayo ili kupunguza ongezeko la joto duniani, na iwapo hilo halitafanyika, kuna hatari kwamba mabadiliko ya tabia nchi, kuongezeka kwa hali mbaya ya hewa pamoja na shida ya maji vitadhoofisha uhakika wa upatikanaji wa nishati na hata kuhatarisha usambazaji wa nishati mbadala. Ripoti ya kila mwaka ya hali ya huduma za hali ya hewa ya WMO ambayo inajumuisha maoni kutoka mashirika 26 tofauti, mwaka huu inaangazia nishati kwa sababu inaamini kuwa nishati ndiyo inashikilia ufunguo wa makubaliano ya kimataifa juu ya maendeleo endelevu na mabadiliko ya tabia nchi kwa afya ya sayari dunia. Na leo ni siku ya kimataifa ya mtoto wa kike, mwaka huu yakiwa ni ya 10 katika kusherekea viongozi wasichana barubaru. Kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia na masuala ya wanawake UN Women, katika kipindi cha miaka 10 kumeshuhudiwa ongezeko la wasichana wanaovutiwa na masuala ya kimataifa na wanashiriki katika kufanikisha malengo ya maendeleo endelevu SDGs, kuanzia kwenye mabadiliko ya tabia nchi, elimu, afya ya akili, ukatili wa kijinsia mpaka masuala ya uzazi salama na haki za wasichana. Ushiriki wao huu na uchechemuzi umechangia katika kuelimisha jamii katika ngazi ya mashinani. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Asante sana Lea Mushi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni mashinani ambapo tutamsikia mhadhiri wa lugha ya Kiswahili katika chuo kikuu cha Cornell cha nchini Marekani. Salia papo hapo tafadhali.
Sasa Kiswahili
ni lugha ya kimataifa.
Hongera sana.
Lugha ya Kiswahili
inaunganisha watu
wa mataifa yote.
Asante kwa kuwa sehemu
ya wanaoendeleza
lugha hii.
Kiswahili kwa maendeleo endelevu.
Na hii
ni idhaa ya Kiswahili
ya Umoja wa Mataifa.
Shukrani.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia katika televisheni wa shirika kote duniani. Vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Utapata taarifa, makala, video, kipindi chetu cha radio kiko hapo pia. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni mada kwa kina. Kama nilivyokudokeza hapo awali, tunamulika mtoto wa kike kwa ujumla. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, watoto wa kike wakielimishwa, wakipatiwa huduma wanazostahili na wakiwezeshwa kutambua haki zao za binadamu, basi wanaweza kufikia uwezo wao wa kuifanya dunia kuwa mahala bora pa kuishi kwa ajili yao na jamii zao. Lakini ili kufanikisha hayo yote, watoto wa kike wanahitaji mwongozo ambao ni jukumu la kila mtu kwenye jamii kuhakikisha wanaupata. Miongoni mwa wanaotimiza wajibu huo ni Yejide Aina, mwanaharakati na mwandishi wa vitabu kutoka Nigeria. Ameandika nini kuhusu mtoto wa kike na upi ujumbe wake kwa siku hii? Ambatana na Assumpta Massoi. Kwako Assumpta.
Yejide ni mwandishi mbobevu na mbali ya kitabu chake hiki kipya ambacho ni mahususi kwa ajili ya mtoto wa kike wa zama hizi za kidijitali kiitwacho 5 Tips on Personal Agility for Today's Girl, kikimaanisha vidokezo vitano muhimu vya kumfanya mtoto wa kike kushamiri na maisha yake kuwa mepesi. Ameshaandika vitabu vingine vinne, lakini hapa anaanza kwa kutueleza kuhusu kitabu hicho kipya.
The book, 5 Tips on Personal Agility, was
Kitabu 5 Tips on Personal Agility for Today's Girl kilizaliwa ili kumwelimisha na kumwinua mtoto wa kike, kumsaidia kwa njia na mwongozo wa kufanya ndoto zake kutimia. Naweza kukielezea kama mwongozo wa kuwapa mafunzo viongozi wasichana.
for the training of young female leaders.
Na je, kwa nini Yejide ameamua kujikita na mtoto wa kike?
The focus on the girl child is so important because I believe that when a girl's mind enlightened, she elevates her life.
Kujikita na mtoto wa kike ni muhimu sana kwa sababu naamini kwamba wakati fikra za mtoto wa kike zikielimika, maisha yake yanabadilika.
This is the best time for girls to start to have elevated thinking.
Huu ni wakati mwafaka kwa wasichana kuanza kuwa na fikra za juu.
Secondly, when you lift up the economic status of girls and women, what you're doing is you are lifting up the economic status of the family.
Pili, unapoinua hali ya kiuchumi za wasichana na wanawake, unachokifanya ni kuinua hali za kiuchumi za familia, na unapoinua hali za kiuchumi za familia kwa ujumla, unainua familia, unainua taifa zima na binadamu wote wanafaidika na hilo.
And when you are lifting up the economic status of collective families, you are invariably lifting up the society, you are lifting up the whole nation, and all of humanity benefits from this.
Yejide pia anaendesha shule ya mtandaoni iitwayo Illuminator Academy, ambapo lengo ni lile lile la kuhakikisha kuwa elimu na ujumbe unamfikia mtoto wa kike kama ilivyo kwenye kitabu hiki chenye vidokezo vitano. Anafafanua kidokezo kimoja baada ya kingine, ambapo mosi ni
Growth mindset. The girl child should open herself to learn new things and understand that opportunities are always hidden in challenges.
Ukuaji wa kifikra. Msichana anatakiwa kuwa tayari kujifunza vitu vipya na kuelewa kwamba fursa mara nyingi zimejificha katika changamoto.
Second tip is having a vision for your life.
Kidokezo cha pili ni kuwa na maono ya maisha yako.
It's like a question of what is your purpose in life.
Ni swali kama nini lengo lako katika maisha.
The third tip is embracing change.
Kidokezo cha tatu ni kukumbatia mabadiliko. Usiyakubali tu mabadiliko, lakini uyakumbatie, ikimaanisha kubeba wajibu wa ubunifu na uvumbuzi wako katika maisha.
Don't just accept change. You have to embrace it, means taking responsibility for your creativity and taking responsibility for your innovation in life.
Yejide ameendelea kufafanua kuwa kidokezo cha nne ni
Your uniqueness. I love this one so much.
Upekee wako na kupenda sana kidokezo hiki namaanisha karama na kipaji ulichopewa na Mungu ni kitu kilicho cha kipekee kwako, hivyo unapaswa kukimiliki.
Your God-given talents and your giftings, they are awesome and they are unique to you. So you need to own your talent. And then I talk about your inner circle.
Kisha nazungumzia watu walio karibu nawe.
Always surround yourselves people that has positive vibes and people who inspire you.
Kila wakati hakikisha unazungukwa na watu wenye fikra chanya, wakati ambao wanakuhamasisha, na hiyo inabadili kila kitu.
And that changes everything, everything.
Na kujipunguzia mzigo, hicho ni kidokezo cha tano ambacho kinamsongesha mbele kila mtoto wa kike maishani.
And lighten your personal load. That's the tip. These are nuggets that move every girl child forward in life and will give you stability and will give you smooth sailing, the absence of which may cause delay.
Kitakupa utulivu na safari isiyo na vizingiti maishani, na ukikikosa itakuchelewesha.
na kwa watoto wote wa kike hii leo siku yao, Yejide ana ujumbe maalumu.
Your future is now, not 20 years' time, not 30 years' time.
Mustakabali wako ni sasa, sio miaka 20 ijayo au miaka 30 ijayo.
Your future starts where? It starts within you.
Kesho yako inaanza ndani yako.
You have the right to quality education.
Una haki ya kupata elimu bora, una haki ya kuwa na afya njema, una haki ya kusikilizwa, una haki ya usawa na una haki ya kuishi bila ukatili.
You have the right to good health. You have the right to your voices be heard. You have the right to equality.
Unapaswa kupewa fursa ya uongozi na kiti kwenye meza ya maamuzi, na haya yanapaswa kufanyika kwa kuweka kuwa kitovu cha mabadiliko.
You have a right to a life without violence. You should be given the opportunity to lead and a seat at the table. And this should be done by putting you at the forefront of change efforts.
Na ili kuhakikisha kuwa ujumbe wa kitabu chake kwa ajili ya mtoto wa kike unawafikia wengi popote pale waliko, Yejide ametafsiri kitabu hicho kwa lugha mbalimbali ikiwemo lugha ya Kiswahili.
Shukrani sana Assumpta Massoi na Yejide Aina. Tunakutakia kila laheri katika harakati za kumkomboa mtoto wa kike. Na sasa ni mashinani ambapo Happiness Bulugu, mhadhiri wa lugha ya Kiswahili katika chuo kikuu cha Cornell cha hapa Marekani, anaeleza namna mkutano wa chama cha kueneza Kiswahili duniani cha UKIDU uliofanyika hivi karibuni jijini WashingtonDC ulivyofana.
Mkutano wa Kiswahili ulienda vizuri sana. Kulikuwa na wageni wengi kutoka katika nchi zote ambazo unafahamu kwamba Kiswahili kinazungumzwa. Tulipata wageni wa ndani na nje ya hapa Marekani na wengine kutoka wageni kutoka vyuo mbalimbali. Actually vyuo mbalimbali vilikuwepo wawakilishi wao, na kongamano lilifana sana. Lilifana sana. Na Kiswahili kwa kweli kinapiga hatua.
Tunategemea labda baada ya miaka 2 au 3 itafanyika tena hapa Marekani, na ninafikiri kwa jinsi Kiswahili kinavyokuwa basi itakuwa na watu wengi zaidi. Kuna wadau wengi sana ambao wangependa kuendelea kukipigia debe Kiswahili kuendelea kuwa lugha kubwa kutoka katika bara la Afrika au lugha ya Kiafrika.
Shukrani sana Happiness Bulugu kwa kutumegea machache kati ya mengi yaliyofanyika katika mkutano huo wa lugha ya Kiswahili. Na kama walivyonena wahenga, kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Nami nakunja jamvi hadi Alhamis, lakini kwa sasa unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala pamoja na taarifa nyingine mbalimbali. Pia tafadhali subscribe kwenye channel yetu ya YouTube HabarizaUN na katika ukurasa wetu wa Twitter HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda ninakutakia amani na kwaheri kutoka NewYork.